Hebu mshikie jamaa wako wa simu. Director, sasa hizi ndo sikuwa nataka.
Toka hapo. Sikutaki. Nenda kaa na huyu mwanamke. Mimi sikutaki.
So bro, hivi ndio mlikuwa mnataka.
Relax na nateseka huko nikifanya kazi na kutumia pesa.
I'll explain everything. I'll explain.
Hapana, hii hapana.
Please.
Kwa ukinifanyia hivyo.
Na wewe pia kaa kando.
Mimi nilikuwa natafuta mahali pa kufentia lakini nimepakosa. Si kwamba eti nacheka kwa sababu nacheka furaha. Hi guys, sasa ni watu wangu, ni Matilda kama kawaida. Please, ukiwa wewe ni mgeni usahau kulike, kucomment, share and subscribe and hit the bell notification ndio usipitwe na udaku utakaokuja. Na kama wewe ni mwenyeji, please you are welcome back again and again. Kama kupenda bora nimpende mtoto wangu. Yani ndipo alishatuma vipesa vyake vyote vya miaka 2.5 kwa huyo mwanaume, alafu ndo airport hali ni kama hiyo, ni mchiti mchiti. Niliwaambia yani utoke Gulf kunyenyekea Mwarabu, ufike tu airport ndo nasi hata ndo kiharufu cha Kenya kinakwambia you are welcome back. Ndo una imagine unapata kile kiharufu kile kizuri kizuri. Unaenda unapigishwa magoti. Bila shaka huyo ni Mkisii. Amemsukuma vibaya. Nimefurahi, nimebambika tu pale kwa amemsukuma, naambia kwenda huko. Wanaume, ai, wanaume. Mimi Matilda ningelikuwa mwanaume singewahi kuchiti. Singewahi kuchiti mwanamke wa gari. Unaimagine vile venye huku huwa tunachoka. Guys, ile stress yenye huwa tunaipitia huku wakati umekatiwa hiyo ticket unasema kwamba bas naenda kupumzika roho yangu, kumbe hakuna kupumzika. Na huyu mkaka naye yani katikati ya nje hapo utapigwa development. Yani unaingia tu mguu hivi na ndo unaingia na bahati mbaya. Naona niende Kenya nirudie kusoma. Nataka kuwa lawyer mimi. Hata sitaki kuwa lawyer, nataka kuwa jaji sasa. Nataka kuwa sasa mimi ndo mwenye na hukumu hao watu. Ningemhukumu kinyongo kijana. Mimi itabidi niende nirudi tena shule ja. Sicheki kwa ubaya. Unajua hapo mtasema mtindo cheka. Simcheki mimi, ni yale magoti yalaloenda kuyapiga. Mimi Matilda nipewe stress na Mwarabu. Naenda nyumbani at least na mimi nikajifurahisha na mtoto wangu. Nimeenda kuamini kijana mdogo. Kwa hiyo kijana ni mdogo. Huyo kijana ni mdogo vibaya mno. Umefika hapo ndipo umemwamini. Sasa una imagine pesa zako alikuwa anakula na mwanamke mwingine. Hakukuwa anakuwekea. Ndio umefika hapo. Yani hata vile ulivyovaa tu unajulikana umetoka Saudi Arabia. Huyu ni wa Saudi Arabia 100%. Nimewambia sisi kuna vile venye wengine wetu tuna landi, unajua kabisa huyu kuna tofauti ya mwenye analandi kutoka Dubai, kutoka Qatar. Huyu ni wa Saudi Arabia, mtaniambia. Lakini huyu vile alivyovaa ni wa Saudi Arabia. Hata nyi wanaume nanyi kuweni na imani bwana. Kuweni na ule at least ubinadamu. Ni kama mnaelewa vizuri. Kuweni at least na ule ubinadamu, utu. Kuweni na utu.
Sasa ndipo msichana wenyewe alikupatia hapa. Sasa ndo unasikia kwamba msichana amefika Kenya amekufa depression, anafikiria hiyo ya dal dal gum saa kama lahini intilisa no ليش ما سويتي فطور؟ ليش ما سويتي كده؟ ليش ما غسلتي ملابس زغريالي بكره مدرسة؟ Yani wewe mmoja umepewa karibia kazi 9 zinazunguka kwa kichwa chako. Umemwamini mwanaume huyu, unajua kabisa mimi nikienda nikimpatia, mimi the end of the day nitampatia kibwenye. Sasa kwa sababu huyu ndo mimi nitaenda kumpatia nyapu yangu, namwamini, nampatia hivi vikwerekwenje vyangu. Alafu mambo ya airport yanakuwa hayo. Unatamani ujitupe kuwe na bahari, lakini hapo si Qatar. Ndipo hapo si Qatar, hata bahari hakuna. Wanawake mkaambiwa sikieni, vitu zingine mnajitafutia nyi wenyewe. Ama mambo gani haya aibu aibu sasa? Familia yako yaiona hii video, hata waangalia wapi? Badala kwamba ufike uonane na watoto wako, furahie na watoto wako, baadaye uende mimi niliwaambia kwamba mwanaume kama anakupenda kweli, fanya hivi. Huu ujinga kwamba baby unanikujia airport, baby una... ndo aibu kama hizi zako. Mkumbuke pale airport jamani. Ukaka. Lakini angekata ile pati. Hiyo pati ya magoti, hiyo pati ya kupiga magoti ndo angeikata. Kwani huyu mdada wa wapi? Maana sisi timu strong vile tunavyojifahamu. Ama mimi ndo niwe najifahamu peke yangu. Mimi mbele ya Mungu sipigi magoti mwanaume mbele ya watu. Siwezi. Mimi Riziki ada we hii isinikute. Hii kwanza isinikute mimi. Wewe mwanaume nayekupenda ukajichanganya, nitakuchanganya times 2 mbele ya hiyo yapo. Mimi usinichanganye, utanichanganya times 1 lakini nitakuchanganya times 2. My friend, wewe. Wanawake sijui hata tuambiwe na sehemu za nyuma ndo tusikie ama huwa shida yetu nini? Hizi ni aibu gani ndugu ndugu sasa? Huu ni ujinga bwana. Umetoka Gulf, anayekuchukua ni mwanaume wako. Mbona usichukuliwe na watoto wako? At least watoto wako wakapata ile baraka, ile moto wa mama ndo anashuka hivi. Mbona usichukuliwe na mwanao? Ndipo chukuliwa na watoto wako. Mimi kama kuna mtu mmoja alinifurahisha juzi ni jamaa mmoja mwenye anaitwa, huyo jamaa anapenda kujiita nani kwa TikTok? Omusamia. Omusamia alilandi juzi Kenya, alinipigia video call akiwa kwa airport. Niambia Matilda, mamangu ndo ananisubiria airport. Mamangu ndo ananisubiria airport. Ametoka all the way Kakamega huko mpaka huko ananisubiria. Nilipenda sana kauli ya huyo jamaa. Kama wewe hauna mtoto, wacha familia yako ikusubiri kuliko mabwaga moyo mabwaga moyo haya ya kukutana na hataki na kutafuta kufa mapema. Maana huku ndipo kutafuta kufa mapema. Haya, mwanaume katikati ya uwanja akakuweka vipesa shavikula bado ndo sasa alikuwa mwenyewe anatarajia akapate kinyapu kikiwa kimebanana. Si unajua tu sisi tukitoka huku bwana, nyapu zetu zishabanana zishakuwa kama hivi, hata hii ni kubwa. Nyapu ya mwanamke wa Gulf kama haitiki ukamba wala carrot, maana siku hizi we kuna ile mijalidido ile tunayoinunua sisi wenyewe. Kuna zile tunazinunua, lakini siku hizi tunaogopa. Tunaogopa maana utalinunua halafu ulitupepa Saudi Arabia na ni pesa nyingi, maana kwa airport halipiti. Watu wengi wanapokonywa, watu wengi wamenifuata wananiambia Matilda, hizo vitu ambia watu kwamba hizo vitu hazipiti airport, hauwezi pitishiwa, zitatupwa. Hawawezi wakapitisha hiyo migongo migongo hiyo. Kama ulijichagulia jisaizi hata kuliko hiyo nyapu yako, laenda kutupa hapo airport. Sasa wewe una imagine mbele ya watu, watu wanachakuriwa hiyo sijui ni KRA, wanachakura wanachakura, wanapatana na muhogo mkubwa hivyo kufanya kununua kutoka Amerika. Jamani, Si tuvumilie tu. Mimi ndo siku zote huwa nasema nyonga. Mimi naona kunyonga si makosa. Bora unanyonga once in a while, sidhani kama ni makosa. Nyonga lakini usijitie mavidole. Mimi naweza advise watu munyonge kuliko kwenda kununua hizi madude, si vizuri guys. Ni vitu za aibu. Sasa huyu bora si wa kwetu, maana angekuwa ni wa kwetu hapo ningeona buibui hapo ama nikaona dera, ningemtafuta mpaka nikampata, akanielezea hiyo tabia, huo ujinga aliotoa wapi, because kwetu hakunanga hizo tabia za upumbavu. Unaona sisi wa Coast, sisi wa Coast, ushaona mcoast yupi wewe? Nataka muniambie ashaenda kukurupukiwa airport, niambieni. Sisi hatunanga hizo vitu, zinafanyiwa nyuma ya kamera. Ndio tukipigwa ma character development huko nyuma ni sisi tunalia, lakini huku nyuma tukikuja hivi kwenye kamera hivi tunasema hi guys, sasa ni watu wangu ni Matilda kama kawaida. You are very strong, lakini ndani ya moyo basi nina maumivu. Mpo? Huyu mama ametudisappoint kama sisi wa timu strong, ametudisappoint na ndo akatudisappoint haki. Hata sijui tena unapiga magoti kabisa mwanaume, magoti. Umetoka huku kung'ang'ana na Waarabu, pesa zako ndo zinakufanya upige magoti kwa huyo mwana. Wewe mwanaume nawe kaswende isikuache kwa jina la Yesu. Gonoria isikuache kwa jina la Yesu. Ukapatana na mwanamke aliye akakutie pilipili sehemu za siri kwa jina la Yesu. Kwa sababu hii ni kitu gani unatufanyia sisi kama wanawake? Mwanamke hata ndo saa hii alikuwa yani, nakwambia una imagine kule kwa airport ile bebe ananisubiri. Ah, nakwambia unaanza akili zinaanza kurudi kule nyuma sasa. Nakwambia hiyo room hiyo, sintafurahia kitandani, nirudi tena kashiko kinembe, unajua kushikwa kinembe ina raha yake bwana. Niliwaambia kushikwa kinembe by the way ina raha yake, na hiyo kitu nitakuja kuwaambia, msijifanye hapa Waluya eti ni dhambi. Waluya, nitakutana na nyinyi siku moja. Cause hii story Waluya wengi sana wanaipinga, anasemanga kushikwa kinembe hawezi yeye ingia kunyonya kinembe ama kushika kinembe. Hiyo ni story ya baadaye. Nawapenda sana guys.